السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika neema na miongoni mwa neema za ahli sunna wal jamaa as-salafiyun ni kuwa wao wana misingi ambayo wanapita nayo katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama walivyokuwa wana misingi katika kuielewa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hii ni neema kubwa ambayo watu wa bid'a wameikosa, na ndiyo sababu ya dhalal, wakapondoka kuiacha njia ya sawa, kwa sababu hawana misingi na kawaid ambazo zipo katika mfumo mmoja na zina ukomo. Kawaid zao ni zile zenye kuendelea, zinanyumburuka, hazisimami na wala hazikomi, kwa sababu kwao dini haijakamilika. Ndugu zangu Waislamu, wa minha, miongoni mwa misingi na kawaid za ahli sunna kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahum ya'taqiduna, kwamba wao wanaitakidi anna mahabbatahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam muqaddamatun, mapenzi yake ni yenye kutangulizwa ala mahabbati nafs, kuliko mapenzi ya kuipenda nafsi, wal ahli, kadhalika kuwapenda jamaa zako wa karibu, wal mali, na kupenda mali, wa kulli shay, na kupenda kila kitu. Na ndio maana Umar radhiyallahu anhu katika ushahidi sasa, achilia ayat ndani ya Qur'an, lakini kauli ya Umar radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la anta wallahi, wewe ahabbu ilayya, unapendeza zaidi kwangu mimi, min kulli shay, kuliko kila kitu, illa min nafsi, akaibua nafsi yake. Hiyo tu, ukiachilia mimi mwenyewe ninavyojipenda na kuipenda nafsi yangu, vingine vilivyobaki vyote natanguliza mapenzi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawabu akamwambia, la, hapana, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, hatta akuna, mpaka niwe mimi, ahabba ilaika min nafsik, napendeza zaidi kuliko nafsi yako. Kwa maana imbakia iko kitu kimoja nafsi yako, na hiyo pia imalize, kwamba unipende mimi kuliko hiyo. Maana yake nini? Kwamba unipende mimi kuliko kitu chochote. Kwa msingi huu na sisi tunalizungumza hilo na kulitanguliza hilo, na ndiyo maana utaona inaweza kupingwa kauli ya mwanachuoni mkubwa wa ahli sunna kwa sababu ya kukhalifu msingi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaonekana labda haikumfika hadithi Ameteleza, yale mapito aliyopita hayakuwafikiana, wakarudi kwenye asli ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wa minha, na miongoni mwa hayo, annahum ya'taqidun, kwamba wao ahlus sunna wanaitikadi anna asla wa asasa mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam, kwamba asli na msingi wa kumpenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam inma takunu bittiba'i, mapenzi haya yanakuwa kwa kumfuata dhahiran wa batina, wa taassi bih, na kumuiga fi jamii alahwal, katika hali zote. Hivyo ndivyo wanavyoitakidi ahlus sunna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Watu hawawezi kudai wanampenda Allah, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unampenda utakaguliwa namna ulivyo. Hata kama wewe hatukujui, ndio kwanza umetujilia leo, lakini ukasema wewe unampenda sana Mola wako, unampenda sana mtume wako sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja tukiishi na wewe tutakujua, kwa sababu tayari kuna vigezo vya kujulikana kwamba huyu anampenda Allah, huyu anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, al-ittiba', kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa nyinyi, mna nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Hivi ukiambiwa maneno haya waelewaje wewe? Hata haya mambo ya kilimwengu, ukitajiwa mtu kwamba muige fulani katika utaalamu alionao na alitengeneza kitu fulani hivi na hivi na hivi, ukimkhalifu yule pia unaweza ukasema vibaya na ukaandikwa kwamba wewe umefanya, lakini hukumuiga fulani. Watu wanaiga mambo mbalimbali waliofanya watu, na wengine wakasifiwa kwa vile waliofanya, nambari zao ziko juu. Katika mambo ya dini amewekwa mtu mmoja peke yake. Lau angelikuwa wengi labda tukakhtilafiana, mmoja tu wa kumuiga ndio kiigizo chema. Ilikuwa inatosha kwa watu kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila jambo lao la dini wanalotaka kulifanya. Wa minha, na miongoni mwa hayo wanayoitakidi, annahum yataqiduna anna asla wa asasa mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam la tatahaqqaqu illa bi ta'atihi fima amar wajtinabi ma naha anhu wa zajar. Na hili ni lingine pia, wanaitakidi kwamba haya yote haya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutatimia na hakutapatikana isipokuwa kwa kufanya aliloamrisha na kuacha alilokataza na alilokemea. Miongoni mwa aliyoyakemea ni albid'a. Ametahadharisha sana katika mazungumzo yake, hutuba mbalimbali alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno akiyofungulia, bali hata kwenye jambo la kuozesha pia alikuwa anasoma anakariri tena, kwa sababu ule mjumuiko, watu wamejumuika, wako wengi pahala pamoja, wapate kusikia ile tahadhari. Na sisi tunaokuja baadaye hilo lituwekee ishara. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikariri sana jambo hili wakati huo yuko yeye? Bid'a itatokeaje? Yeye yuko atakataza hili, ataamrisha hili, na watu wako tayari kutii, si watu wa kileo. Lakini akawa analikariri pia jambo hilo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na lile ambalo atakumur rasulu, amekuleteeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, lichukueni hili lifanyeni. Maana yake ni wama nahakum anhu fantahu, alilokatazeni komeni. Anaweza kukataza kwa maneno akasema, lakini anaweza pia likawa halifai kwa kutofanya kwake pia. Litafaa vipi na hakufanya, na yeye ndio kiigizo? Yani unayemuiga hajafanya, wewe utafanya vipi? Hakuna hoja katika hilo. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake katika aya hii anasema, wa hadha shamilun li usuli ad-din wa furu'ihi, na hili la kuchukua alichokuleteni Mtume sallallahu alaihi wasallam litaingia katika misingi ya dini na tanzu za dini, dhahiruhu wa batinuhu, dhahiri yake na ndani yake, Wa anna ma jaa bihi ar-rasul, na ya kwamba alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataayanu ala al-ibadi al-akhdhu bih, linaainika na kulazimika ibad, waja wa Allah walichukue na walishike, hiyo ni lazima kwa mujibu wa aya hii. Wattiba'uhu, na kulifuata alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tahillu mukhalafatuhu, na haifai kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna nass ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam ala hukmi ash-shay ka nass Allah ta'ala, tamko alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja nasi ya wazi kama vile nasi iliyokuwa kwenye Qur'ani, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametakiwa awaelekeze watu, awafundishe watu. Qur'ani pia ameeletewa, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wala'allahum yatafakkarun, awabainishie watu walichoteremshiwa kile kilicho ndani ya Qur'ani. Ametakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainishe, kwa maana hata kama mtu atasoma lugha akajua misingi mbalimbali akafasiri kitu kikakhalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikakhalifiana na walivyoelewa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikakhalifiana na walivyoishi wao katika kuelewa, bado utaambiwa wewe hujui, kwa sababu kile ulichosoma kimeshindwa kukuelekeza kwenye makusudiwa, nayo ni kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, wakati walipokuwa watu wa bid'a hawana misingi madhubuti juu ya yale wanaoyatenda na yale walioyazusha katika dini, hakuna misingi ya kurejelea Qur'ani, Sunna, wala mwenendo wa masahaba na watu wa karne tatu bora, wakawaelekeza kwenye lile wanalolifanya kwamba ndilo au lile silo, na hilo utajijua kupitia maneno yao, lakini wao pia ni wakitenda jambo la dini, itakutosha yale walioyasema na yale walioyafanya na vile walivyoishi, kwamba hilo limo au halimo. Lakini wana tabia ya kutafuta sababu hata kama haiwaungi mkono, si kwa karibu wala mbali, lakini wakacheza na akili za watu. Na hili ndio linalolazimika sasa ahli sunna, achilia mbali kuwa wanawahimiza watu sunna, watatahadharisha bid'a. Unafika wakati watataja mambo, watawataja watu, watataja matukio, kwa sababu hiyo ipate kueleweka, ihifadhike dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka wamefika mahala walipokuwa watu hawa wabaya wanawaambia watu katika misikiti kwamba alama za kumjua Wahabi, akianza kuzungumza ukisikia fa inna kulla muhdathatin bid'ah, ndiye huyo, kulla bid'atin dala, ukisikia hivyo tu huyo ni Wahabi. Kuna baadhi ya misikiti wanakuruhusu kuzungumza innal hamdalillah, wamekaa kimya wale wazee. Ukifika hapo tu wanazima maiki, wanaondoka, wamekubaliana kwamba huyu ni Wahabi na hapa anataka kutupinga mambo yetu. Yale maneno akayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hutuba zake yale na mikusanyiko mbalimbali, imekuwa ndio alama ya uovu wa watu, badala ya kuona kwamba ameanza na mukaddima huu, huyu mtu wa sunna, kwa sababu huu ndio mukaddima akianza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafanya kinyume kwa sababu ya ile kunyimwa kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakasema wana kaida wao wameiweka mahala sipaki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna tarka ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam lilfi'li. Mambo katika maulidi mara nyingi wanasema sema hivi, kule kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutofanya jambo hili la yadullu ala at-tahrim, Halifahamishi uharamu. Wanasema hivi, kwani ni haramu kwa kuwa hakufanya? Kwanza watu wa usuli kaida hii wanapohitaji wao jambo la tark haiwi isipokuwa yani jambo la kuacha katika aina za kitu kwamba ni haramu. Jambo hilo wao linakuwa kwa nasi, hawawezi kutaja kitu kuwa ni haramu kiachwe isipokuwa kwa nasi, ije iseme hivyo. Lam yaj'al tarka min anwa'i at-tahrim, kule kuacha tu mahdh, hawakujalia ni kwamba katika aina jambo hilo kwamba ni haramu, limeharamishwa. Wao hawakufanya hivyo kwamba eti kwa sababu halikufanywa tu kuwa ndio haramu, si hivyo. Inakuwa kuharamisha ni kwa nasi, andiko la wazi. Kwa hiyo kaida hii inatumika kwenye mambo ya ada, sio mambo ya kiibada. Mambo ya kiibada hatumiki katika mambo ya ada, ndio wanayozungumza. Je, kuacha kwake kunafahamisha kwenye uharamu mambo ya ada, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoacha kula yule juru. Hapa pia katika mihadhara ya karibuni limetajwa jambo hili. Ni yeye tu watu wa kwao hawali. Hata humu watu wanaweza kuacha kula vitu ngogwe, ukasikia mtu hali kwa sababu hajakuta tu watu wa kwao wanakula, lakini watu wa maeneo labda ni mboga nzuri. Je, inafahamisha kule kuacha kwako ni haramu? Ndio kaida hii inatumika kwenye mambo ya ada, si mambo ya kiibada. Kwa sababu gani? Kwa hiyo itaingia sasa katika manafii ya kilimwengu, mambo manufaa mbalimbali ya kilimwengu, yote asili yake ni ibaha, isipokuwa ije dalili ya kuonyesha kwamba jambo hilo halifai. Manufaa mbalimbali ya kilimwengu, kwa hiyo mambo ya kula, mambo ya kuvaa, mambo ya kula, haya pia yametajwa kwamba hayo yote yapo katika mlango wa mubaha, isipokuwa ije nafsi ionyeshe hili halifai. Kwenye mambo ya ada, kule kuacha hakufahamishi uharamu, kwa sababu asili jambo lenyewe katika mubaha. Wao wakaichukua kaida inayotumika kwenye mambo ya ada wakaipeleka kwenye mambo ya kiibada, labda waseme kwamba yale maulidi ni ada, si ibada. Lakini wakisema hivyo tutayakagua yale matendo yanayofanyika katika yale maulidi, ule mkusanyiko, ni kweli yanafahamisha ada au ibada? Yakionyesha yanafahamisha ibada, itakuwa wameikosea kuiweka mahala pake, na wala hayo yanayofanya sio ada, ni ibada. Itabidi tuilete katika mambo ya kiibada, tuikague katika upande huo, kwa sababu asli katika mambo ya kiibada ni at-tahrim illa ma warada ad-dalil wal-idhn bihi. Jambo la kiibada asili yake ni uharamu, almanu. Huwezi kuunda ibada tu kwamba umejiamulia tu unataka kufanya ibada fulani mpaka upate maelekezo asili yake, kwa sababu kuna katazo. Fal aslu fihi min at-tahrim, katika mambo haya ni uharamu, illa idha warada al-idhn, isipokuwa ikija idhni nasi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya imekuja, hadithi imekuja. Kwa hiyo Ahlus Sunna ikawa wao hawafanyi mambo ya kiibada mpaka kwa nusus, kama vile nilivyozungumza, wanakuwa na misingi kuelekea kwenye mambo ya kiibada. Lakini kwenye mambo haya mengine haambii mtu kwamba anapenda kula sana wali kama baadhi ya watu wanavyodai, kwa sababu hiko ni chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hii, si kweli. Wala hiyo haiambiwi sasa kwamba hapo kuna masala ya kufuata ibada, haiambiwi hivyo. Ikawa sasa mtu anayependa sana kula dona au sembe analaumiwa, kwa nini wewe huli sana wali mfano? La, hayako hivyo. Kwa hiyo kwanza mahala walipoiweka si mahala pake. Kadhalika ukiachilia hilo, turudi katika hili wanalolifanya. Je, linaingia katika ada au mambo ya kiibada? Pakasoma Qur'ani, pakatolewa mawaidha, watu wakala, watu wakaimba, mambo mbalimbali ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wa vitu kama hivyo, kweli vinaingia katika upande wa ada, ili iwe ile kaida walioitumia ni mahala pake.
Hayo mambo wanayoyafanya ni mambo ya kiibada, mpaka wamefikia baadhi ya watu wamedai siku ile iwe ni siku ya mapumziko, ni Idi, kama vile Idul Adha na Idul Al-Fitr ambazo hata serikali zinaitambua idi hizo. Wao wakaomba na hiyo pia itambuliwe kama miongoni mwa idi. Anasema Sheikh Muhammad bin Ibrahim rahimahullahu ta'ala, fa inna a'yad al-Islam, idi za Kiislam, hiya Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, ni Eid al-Fitr na Eid al-Adha faqat. Hadhihi a'yad as-sanawiyya, kwa usbu'i, kuna hii ya Ijumaa kwa mwaka ni hizo. Hii wakaitia kwenye mwaka pia kwamba nayo imo, wama adaha, na isiyokuwa idi hizo, fahuwa min a'yadi ahli dhalal, sikukuu, sherehe na idi za watu wapotevu, walibtidaa, na watu wa bid'a. Hili litabaki kwenye jambo la kuachwa, sunna ya kuachwa. Na ndio maana wale masahaba walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu anataka kuswali usiku kucha, huyu hatooa kwa sababu ya ibada, anataka afunge. Yote ukiangalia huwezi kuyaweka kwenye ada, ni mambo ya kiibada. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza? Kwa sababu yamekosa mwenendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakataza kwa kuifanyia kazi ile hadithi, man amila amalan laysa alayhi amruna, mwenye kufanya jambo lolote ile amali ya dini, sio katika mambo ya kilimwengu, hakuna juu yake ndani yake jambo hilo amri yetu, mafundisho yetu. Wewe unaswali usiku kucha kwa mafundisho ya nani? Ndiyo ibada. Kwa maelekezo ya nani? Wewe utafunga mwaka mzima kwa mwenendo wa nani? Wewe hutooa kwa kuchukia tena, inawezekana mwenyewe una sababu zako, kwa mwenendo wa nani? Alafu akamwambia faman raghiba an sunnati, atakayechukia mwenendo wangu, falaisa minni. Ikiwa watu wanayafanya mambo kama hayo leo, ingelikuwa mfano alikutokea tukio hili, amekujilia mtu anakuambia mimi nataka niswali usiku kucha, mambo ya kulala na mke yatanipotezea muda. Wewe ukamwambia hapana, Mtume hakufanya hivyo, labda tukio hilo halipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Yeye akakwambia kwani kuswali usiku kucha vibaya? Hey, ni vizuri kuswali usiku kucha, ni vizuri, sawa. Ni vibaya kwani? Alafu kwa nini atangulize neno vibaya? Kwa nini sio? Kwani kuswali usiku kucha si ni vizuri? Sasa ni vibaya kama ulivyosema, swali ndio jawabu lako, na kuonyesha kwamba haya maulidi ni ibada, mkawakufurisha watu kwa sababu hawakusimama kwenye yale maulidi. Wana maneno ya kuwakufurisha watu kwa sababu wamekosa kusimama kwenye yale maulidi. Angalia watu hawa walipofikia, yakanukuliwa maneno kwamba jambo hilo ni kufuru. Nini? Kwa sababu amedharauliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitayasoma maneno. Anasema Muhammad ibn Hasan ibn Ali ibn Husayn al-Maliki katika kitabu Tahdhibul Furuq, an Abi Suudi, kutoka Abu Suudi, alqiyamu inda dhikri maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kusimama wakati wa kutaja mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakisoma mlango wa 4 wanapotaja sehemu ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasimama, kile kitendo cha kusimama fi tilka alqasas, katika visa hivyo vinavyotajwa, faqad ishtuhira fi ta'dhimi, jambo hilo limetangaa kwenye kumtukuza kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba anatukuzwa kwa hilo. Wa'tida fi dhalik, na imezoeleka pia hilo kwamba watu washazoea tukifika hapo wanasimama na ni kutukuzwa. Faadamu fi'lihi, kuacha kulifanya kwake, mfano mtu akawa hakufanya hivyo, yujibu adama aliktirathi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutofanya kwake jambo hilo kunawajibisha na kupelekea kutomjali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba wewe humjali, unamdharau. Fayakunu kufra, inakuwa ni ukafiri, mukhalifan liwujubi ta'dhimi, sababu ni jambo lenye kukhalifu wajibu wa kumuadhimisha. Haya, watu wamekufuru kwa lipi? Kwa sababu hawakusimama. Wewe umesimama kwa lipi lilokusimamisha?
Na wakati masahaba walikuwa wanamuona, si kama nyinyi mambo ya kudanganyana, wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, hawasimami. Kwa hadithi ya Anas bin Malik, kwa lile wanalolijua kwamba jambo hilo halipendi, wanamuona mwenyewe, si kivuli wala sanamu wala picha limechongwa. Sikwambii nyinyi na ngano za kudanganyana watu kwamba amehudhuria, amekuja, amefanya kaza, mkacheza, mkafanya hivi. Halipo jambo hilo. Haya, je, mngemuona mngefanyaje? Na ndio maana hamkuwepo pia, mungeharibu, kwa sababu mtu anaweza kuingia kwenye kufuru kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunathibitisha kwamba kaida hii haijakaa mahala pake, kwa sababu inatumika kwenye mambo ya ada, na mtindo mwenendo wa jambo hili lilivyokaa ni la kiibada, na ushahidi wa kiibada ni haya tuliyotaja. Tutabaki katika msingi ile ile ambayo tumehitaji baadhi yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaitakidi kumpenda, ndio maana tunamswalia kila tukimtaja kwenye swala zetu, kwenye maneno yetu mbalimbali. Hii ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuiga, ukituangalia maneno yetu, tunavyovaa tofauti na nyinyi, miili yenu ilivyo tofauti na sisi, ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali huko kwenye barazanji pia zipo beti kwamba Mtume alikuwa na ndevu nyingi, alafu yule anayesoma hana hata moja ya kudanganyia pia hana, na anasoma maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ndevu nyingi kwa katika mtihani, alafu wasema kwamba eti mwawahimiza wewe mwenyewe hujajihimiza hapo ulipo, unamuhimiza nani amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe msomaji umekhalifu mpaka hapo ulipo. Ndugu zangu Waislamu, hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha katika sunna, ikawa tumeipenda, akaitia katika nafsi zetu, tukawa tunailingania na watu wakatujua hivyo, na wale watu wa karibu yetu pia wakatuchukia. Tunachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe haya ni ya kweli kutoka katika mioyo yetu, na tudumu nayo mpaka tuondoke katika ulimwengu huu, wajue watu kwamba huyu mata ala sunna, wa man mata ala sunna mata ala alkhairi kullih, na huyu amekufa katika bid'a, na watu wa bid'a wajue yule si mwenzetu, na watu wa sunna wajue kwamba yule ni mwenzetu. Tunamuomba Allah subhanahu.